Kwa bahati yao tu kwamba hili limewakuta kipindi dirisha bado liko wazi, yani halijafungwa.
Mm.
Sasa mi sijui kama akaumia kweli, kama ndo kiwango kimeonekana pua, ila mimi nitarudi kwenye maneno yangu niliwahi kuzungumzaga nyuma.
Mm.
Siku niliwahi kusema bado Simba mimi naona wakisajili kipa mmoja mwenye kiwango bado haitoshi. Nakumbuka sha kusema mimi ninavyoona wanahitaji wasajili makipa wawili ili wawe watatu. Huyo mgeni atakayekuja nisema hivi na golikipa hata wa ndani mwenye kiwango at least kama Chabema, alafu Salim, kwa sababu tukio kama hili sasa lililotokea, maana Simba ujue wangeenda na Ali Salim, wangeenda na Jefferson, wangeenda na Feruzi, ilikuwa ndo mpango wao mpaka aishi atakavyopona.
Mm.
Sasa kwenye mpira hauna assurance hiyo, yani wewe huwezi kujiwekea asi mpaka tutaenda hivi mpaka wewe atakavyopona. Yani kwenye mpira mtu anaumia muda wote na saa yoyote. Mimi nilisema hapa, kwa mfano mechi ya kwanza tu au ya pili kaumia Ujefu waje. Sasa hapa wewe ndo hata mechi bado unasikia huko huko mazoezini kaumia. Na nilitoa mfano mwingine nikasema inawezekana pia asikizi vigezo, kwa sababu huyu golikipa ukiangalia kiuhalisi kabisa, kwa sisi tunaojua kiundani, huyu ni chaguo la mwalimu. Umeona Simba wao viongozi walikuwa wanamtaka golikipa mmoja hivi, ni Mkameruni yule Naisi, ndio alikuwa na muhitaji wao, lakini kwa sababu kocha tunajua ndio mwenye final say, Simba wakamsikiliza mwalimu.
Mm.
Sasa inawezekana baada ya kuja mazoezini watu wanaitana pembeni, si unajua timu zetu kila ikipigwa hata ya mazoezi chuma ikipigwa hapa watu bwana njooni kwa huku hapa tunasafiri kweli na boti hili, ngoja tujivunje.
Mm. Imo.
Na inawezekana pia kawakaumia kweli, ila sasa bado tunarudi kwenye mfano ule ule. Haya, wamesajili pia Tendwa kipa huyo mwingine mmoja wataenda. Haya, na imetokea Mungu si Asumani, na yeye amemkuta kama ya huyu, bado watasajili kipa mwingine, muda utakuwa ushafungwa dirisha, si ndio? Kwa maana hiyo Simba wamefanya usajili mzuri sana msimu huu.